Yes, karibu sana Ayo TV once again. Leo tunaye miongoni mwa wakongwe sauti za dhahabu aliyedumu kwenye game ya Bongo Flava for a long time. Amefanya ya kuyafanya, aliandika historia zake. Anaitwa Q Chief, Q Chillah, mzee baba. Karibu sana Ayo TV mzee wangu.
Asante sana. It's a pleasure and honor to be here.
Yeah. Sogelea mic kidogo akupate vizuri. Miaka mingi sana leo nimefurahi kukaa na wewe kwenye exclusive interview.
Same to me.
Miongoni mwa watu ambao wameandika nyimbo ambazo nilikuwa nikiziimba nikiwa mdogo, naimba kwa hisia. Miongoni mwa nyimbo yako ambayo nilikuwa naipenda naimba kwa hisia kwa sababu nilikuwa kwenye hilo daraja. Kwa nilikuwa nafanya yaani nikiisikia naimba kwa hisia kabisa mpaka nyumbani wananikataza, acha zima hiyo redio. Hongera kwa kuandika mziki mzuri.
Thank you. It's a pleasure, bro.
Tarehe 5 una vitu vyako vya kufanya, eh? Tuvianzie hapa leo hii kupitia Ayo TV, Watanzania waweze kuvifahamu na kuweza kusikia zaidi. Tarehe 5 unataka kukiri, unakiri nini?
Yeah, kabla ya kukiri kwanza niseme asante kwa Mwenyezi Mungu. Asante kwa hii pumzi, kwa hii nafasi, lakini pia asante kwa Millard Ayo, kwako pia kwa hii platform.
Yeah.
This is a very big platform.
We appreciate.
And it's the first time kwangu mi kufika hapa. Kwa hiyo it's a pleasure.
We appreciate.
Lakini pia ni zungumze kwa kuguswa sana kupitia kaka yangu Professor Jay ambaye sasa hivi ana fight for his life.
Yeah.
Huyu ni kaka, brother tunayempenda, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu, insha Allah, Allah aweze kufanya kudra, aweze kufanya afueni insha Allah.
Inshallah. Amin.
Tunampenda sana, tunamhitaji sana, but pia family, be strong, we love you, we are behind. That's first. Yeah, alafu sasa tuendelee.
Inshallah.
Yeah.
Q Chief umemgusa kwanza profesa kabla tujaendelea. Anakukumbusha nini kwenye huu muziki?
Ni kaka au kiongozi kwenye huu mziki au kikiwanda. Amepita hatua nyingi, hatua ndefu za maisha kufika na kufikisha ujumbe, lakini kiacha siasa, legacy na heshima ambayo ameacha, ni baba pia na ni mume pia. Kwa hiyo he has inspired a lot of us.
Sure.
This industry was never built in one day, and it wasn't built easily. It was like a Berlin Wall. There were so many storms out there. Kulikuwa kuna vitu vingi sana, na yeye ni mtu ambaye consistently amesimama pale. Sitaki kuzungumzia kazi tulizofanya, how we are related. For the time being, I think this is not the topic, but I respect, heshima, natambua na naomba.
Okay.
Yeah.
Wengi wameposti kwenye kurasa zao, ila wewe sijaona au labda ilinipita.
Yeah, it's kila mtu ana mapokeo yake, na perhaps I didn't want to show my feelings. I mean, like, trusting that there is a lot of time to save a man's life. So I'm praying because I believe. And I comment kwa watu ambao wamepost chini kwamba we are praying.
Uko post ya.
Najua mi siendi na moment, mi naenda na hisia zaidi.
Tunamwombea kabisa. Nice.
Yeah.
Tunaona February ina mambo mengi kwako. Nimeshaona umeshapata mashavu huku. Kuna mahali utakuwa unapiga, si ndio?
Yeah, tarehe 5 February tuna jambo langu. Introduce video yangu mpya ambayo inaitwa Nakiri na audio done by Ima the Boy. Yo, Ima, salute man. Asante nyingi na pongezi nyingi ziende kwa director Kongwe sana nchini ambaye alifanya video ya Professor J ya kwanza kabisa anaitwa Kaizari, ambaye amekuwa akifanya kazi na Madam Rita for many years.
Okay, ndo katisha pia humo eh?
Yeah, na kuna connection through Lily ambayo nilipata na nikasema I want to use this opportunity kwa sababu ana kamera, ana vifaa. Tarehe 14 tunai launch Diplomats Mapinga. Tutakuwa na waandishi wa habari, tutakuwa na watu wa media, tutakuwa na diplomats. Tunazungumzia makampuni. Hii ni show ambayo iko well organized. Iko Mapinga, mtu kaweka hekalu lake nyuma, ma swimming, ma jacuzzi nini, watu enjoy launch ya hii kitu. Tutakuwa na Kilimanjaro Band, of course you know them.
Nice.
And huwezi kujua nitafanya nini kwa sababu it's a couple night, usiku wa mapenzi, mahaba, usiku wa tight and close. Close shot baba, watu wanapendana baba, watu wanakumbushiana, unakumbusha hiki, uliniahidi hiki. Mambo ni mengi baadaye.
Mlikutana wapi?
Yani mtu anajifanya anampenda mwenziwe kuliko uongo mwingi, hapo ni hatari baba, katikati na ukweli umekutana. But all in all it's gonna be corporate. Tunazungumzia kamishna, waheshimiwa. Kiingilio ni 200,000 kwa 120,000. 200,000 watu wawili wanaopendana sana. 120,000 kama mimi single boy tu, unakwenda pale, ukimkuta mwenzio naye yuko single, unajaribu kushow love, dinner and wine plus good music and Q Chief. Tunatambulisha sasa video na Kere. Sometimes to reconnect with people,
Subiri kwanza, kwenye hiyo 120,000 anapata chakula bure, wine, afu anakuwa peke yake na anaenjoy muziki mzuri na anaona video kwa mara ya kwanza.
wine and Q Chief kwa mara kwanza. Alafu pia kuna jacuzzi kama unasikia joto ile, si unajua kama inakutekenya tekenya hivi, kama inakudanganya, unajiona kama tayari asubuhi madeni yako pale.
Okay. Ingia mle. La mvurugo fulani. Kumbe bado.
Kwa tarehe 14 najua kuna very activities nyingi, but I have your table there kwa sababu sisi mapema tunajua kuna Zuchu sijui. Sisi ni mapema tu, piga dina yako, piga samaki mmoja inaitwa Sonto Satutastak. Sonto Satutastak.
Huyo wa maji ya chumvi ama
Kachanganya mkondo wa bahari na maji ya chini yanayopita.
chumvi. Do, hatari.
Ndio na survive hapo.
Tutakuwa pale kuonyesha Watanzania nini Q Chief ataenda kufanya pale. Hiyo.
Kubwa ni launch ya hii video. Me singing is
You are talented. Nishakuona ukiimba live sio mara moja.
people's love.
You are very talented. Ili hata wewe.
Let me tell you something. Mi bado sijaona mpaka leo mtu anaimba live vizuri kama mimi. I'm telling you. So tarehe 5 I'm launching my video. Na naomba sana support yenu, nawapenda sana. We spoke a lot. Take what you have to take and leave what you have to leave, you know.